Tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2020, rekodi mpya imewekwa katika YouTube views za music videos ama video za muziki ambazo zimetolewa na wasanii walio chini ya jangwa la Sahara, Sub-Saharan African countries. Na hii rekodi kabla ya tarehe 1 Disemba ilikuwa inashikiliwa na Davido na wimbo wake FEM, ambao katika saa 22 video yake ilifikisha views milioni 1.8 katika YouTube. Kwa hiyo ni rekodi ambayo ilikuwa imewekwa sofa, ambayo imevunjwa rasmi na Diamond Platnumz akimshirikisha Koffi Olomide na wimbo wao Waah, ambao kwa mara ya kwanza hii ni video yenye views nyingi zaidi katika kipindi cha masaa 14. Na of course katika kipindi cha masaa 24 itakapofika basi itakuwa na views nyingi sana, lakini ndani ya masaa 14 video hii imepata views milioni 2. Kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea kwa msanii ambaye anafanyia muziki wake chini ya jangwa la Sahara. Kwa hiyo hii ni rekodi mpya ambayo imewekwa na Diamond Platnumz. Hii ni kasi kubwa sana kwa kweli kwa video muziki kutazamwa kwa kiasi hiki. Amevunja rekodi zake mwenyewe Diamond Platnumz, lakini vile vile amevunja rekodi ya Sub-Saharan Africa, na hivyo sasa hiyo ni rekodi ambayo Diamond anaishikilia akiwa pamoja na Koffi Olomide na wimbo wao Waah. Kwa kweli ni mafanikio makubwa sana kwa muziki wa Tanzania na of course DRC, kwa sababu ni nchi mbili zimekutana hapa, na kiukweli Diamond Platnumz ameonyesha ubabe mkubwa sana kwa Afrika kutokana na muscles hizi ambazo amekuwa nazo, lakini kwa kupewa support pia na legendary kutoka Congo ambaye ni Koffi Olomide. Hongera sana kwa Diamond, director wa video yenyewe ambaye ni Kenny, lakini pia Koffi Olomide ambaye ni legendary aliyempa support Diamond katika video hii.